Kata ya Nyasha katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa kata nyingi nchini zilizopokea maelekezo ya mpango wa mbolea ya ruzuku.
Tulipokea maelekezo kutoka ofisi ya mkurugenzi akiwa anatuelekeza namna tutakavyokuwa tunawapokea wananchi ili waweze kujiandikisha. Kuna vitabu tulivipokea, kwa vile vitabu vikawa vinatumika kuorodhesha wananchi, kila kitabu kwa tukawa tunawapa mtaa mtaa, kwa sababu mimi nina mitaa 6. Kwa mitaa yote ikawa inajiandikishwa na takriban watu kama 2500 wameshajiandikisha. Kiukweli kwa kata ya Nyasha wengi wameshapata, lakini naendelea kuhamasisha hata wengine ambao hawajapata waendelee kuja kujiorodhesha kwa sababu muda bado upo, ili waweze kupata hata mbolea ya kukuzia. Na ukipita sana mitaani, nishafanya survey kidogo kupitapita mitaani kwa wale ambao wamepata wanakupandia mbolea, mazao yanapendeza, mahindi yako vizuri, maharage yako vizuri. Kiukweli kipekee kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliona hili katika kata yetu ya Nyasha, hata ndani ya halmashauri. Kiukweli imesaidia sana wananchi. Wapo waliokuwa ngazi ya chini kabisa, walikuwa hawezi kununua kwa ile bei iliyokuwa wananunua mwanzoni, lakini kwa sasa hivi kwa gunia 70,000 wengi wao wamepata na wametumia. Pongezi hizo kabisa, tunamshukuru. Hata mwakani kimpendeza aweze kutusapoti katika hilo ili wananchi wetu waendelee kunufaika.
Wakulima halmashauri ya mji Kasulu wanakaribishwa kununua mbolea kwa bei ya ruzuku. Hii ni baada ya kusajiliwa na kupata namba ya utambulisho, ambapo mpango huo unatajwa kuwapa ajira vijana na kuchochea ukuaji wa uchumi kwa wakala wa mbolea hizo.
Tunakaribisha sana wakulima ambao tayari washapata namba za utambulisho wao wa wakulima waje, mbolea bado zipo na tumetoka kwenye awamu ya mbolea za kupandia tumehamia kwenye mbolea za kukuzia, na ingawa na bado za kupandia zipo, kwao tunaendelea kuwakaribisha wakulima wote. Swala la usambazaji wa mbolea hasa hizi za ruzuku zimekuwa ni fursa kwa vijana, maana vijana wengi wamepata ajira kupitia mfumo na kuratibu mfumo wote wa kuwahudumia wananchi, lakini pia imekuwa fursa kwa wananchi ambao pia wanakuja hapa kupata mbolea. Kwa hata watu wa usafirishaji, mabodaboda na watu wa usafirishaji wote imekuwa ni fursa kwao kujipatia kipato. Ofisi yangu imekuwa ikipata mapato kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kila mfuko mmoja au kadhaa, kwa sababu nimekuwa nikiuza mifuko mingi, wateja ni wengi, kwa faida imekuwa ipo nzuri tu ya kutosha ambayo inaridhisha na kuendeleza kampuni.
90% ya wakulima wa kata ya Nyasha ni wakulima wadogo ambao kwa sasa wanafurahia mpango wa mbolea ya ruzuku, wakitamani kupata fursa hiyo kila msimu.
Pekee nimenufaika kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata mbolea na hasa mwaka jana mbolea ili tulikuwa tunanunua kwa bei ya ghali, lakini mwaka huu tumepata mbolea ambayo tumesaidiwa 70,000 gunia moja ambayo ni kilo 50. Kwa kweli mimi niliandikisha eka 2 na ninunua mbolea gunia 2 na bado gunia 2 za kukuzia. Kwa kweli namshukuru Mungu sana ambavyo mazao yangu yanaendelea kukua vizuri na kupendeza. Kwa kweli mimi naendelea kuwapongeza wote na hasa hata mama yetu rais wetu ambaye ameona na sisi tunastahili tule tushibe.
Tulipata mbolea kuanzia 110,000 na kuendelea, lakini baada ya kupata ruzuku imetupunguzia bei, tunanunua kwa 70,000 kwa kilogramu 50.
Uchumi wa mji wa Kasulu unachagizwa na shughuli za kilimo kwa mazao ya chakula na biashara ikiwemo mahindi, maharage, kahawa na michikichi, ambapo ujio wa mbolea ya ruzuku unatajwa kuongeza tija.